Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jumla ya watumishi 44,800 wataajiriwa katika taasisi za serikali kwa kipindi cha mwaka 2019/2020. Hayo yameelezwa Mei 28, 2019 bungeni jijini Dodoma. Akizungumza bungeni hapo, naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, Dr. Mary Mwanjelwa amesema ajira hizo zitawalenga vijana wa Kitanzania wenye sifa. Naye waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Ajira, Jenista Mhagama amesema swala la uzoefu wameliondoa, badala yake serikali imeanzisha kozi maalum kwa wahitimu ambazo husaidia kuwapa ujuzi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, swali langu la msingi nilisema wahitimu wa vyuo vikuu waliokidhi vigezo. Sikusema waliohitimu tu ndio wote wanastahili kuajiriwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa taarifa ya serikali, kila mwaka takribani wahitimu 800,000 kwa mwaka na wanaoajiriwa ni 40,000 peke yake. Kwa hiyo 760,000 wanabaki mtaani. Ningependa kujua serikali ina mkakati gani wa ziada, kwa sababu mkakati uliopo umeshindwa kukidhi vigezo vya kuweza kuajiri vijana wengi ambao wamehitimu. Ni mkakati gani wa ziada ambao serikali inao kwa ajili ya kuwasaidia vijana wao ambao wengi wako mtaani? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa vikwazo mbalimbali kwa hao wahitimu wanapokuwa wanaomba kazi, na kikwazo namba moja ni kikwazo ambacho wanawaambia kwamba wawe na uzoefu na wakiamini wametoka chuoni. Ningependa kujua serikali haioni kuna mkakati ambao unahitajika wa ziada sana kuwa na program maalum wa kuandaa vijana hawa kabla hawajakwenda kazini?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, majibu kwa maswali hayo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mdogo wangu Aida Khenani kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utawala Bora na Utumishi kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme kabisa kwamba kila Mtanzania ana haki ya kuomba ajira kwenye utumishi wa umma. Lakini vile vile tuangalie kabisa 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 kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, ajira za serikalini huzingatia sana scheme of service, huzingatia sana ikama, lakini vile vile na budget iliyopangwa kwa wakati huo, na vile vile kutegemea na vipaumbele vya taifa wakati huo. Lakini vile vile ni waase wahitimu wote nchini waendelee kuomba ajira kupitia sekretarieti ya ajira ambayo tumeboresha sasa hivi inapitia Ajira Portal kupitia njia ya mtandao. Lakini naomba niliambie bunge lako tukufu pia, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba mwaka ule wa fedha 18/19 serikali iliweza kuajiri ajira mbadala na ajira mpya zaidi ya 41,600 na kada ya walimu ilikuwa 4,500. Lakini kwa mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niliambie bunge lako tukufu kabisa kwamba serikali inatarajia kuajiri zaidi ya ajira 44,800. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niliambie bunge lako tukufu kwamba serikali ya awamu ya tano pia imejipanga. Tumeanzisha sera ya local content ili private sector zote nchini ziweze kuajiri Watanzania. Na nichukue fursa hii kuwapongeza sana mkoa wa Pwani kwa sababu wao wamezingatia sana sera ya viwanda na uchumi na wameweza kuajiri zaidi ya Watanzania 50,000, iwe ni indirect iwe ni direct. Na naomba nitoe rai mikoa mingine pia iweze kuiga mfano wa mkoa wa Pwani ambao wanaufanya mpaka sasa hivi ili Watanzania wengi pia waweze kupata ajira. Mheshimiwa Naibu Spika, katika swali lake la pili la Mheshimiwa mbunge Khenani anazungumzia mikakati ya serikali ambayo mengine nimeitaja, amezungumzia kuhusu uzoefu, na mimi naomba niseme katika sera yetu mpya ya utumishi ya 2004 serikali imesema kabisa kabisa kwamba ajira mpya hazitazingatia uzoefu. Uzoefu unakuja kwa wale ambao tayari wako kazini. Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri, lakini nirudi kwenye swali la nyongeza la pili la Mheshimiwa Aida Khenani.
Na hasa eneo lile ambalo vijana wengi wa Kitanzania wamekuwa wakipata shida sana ya kigezo cha uzoefu katika kutafuta ajira. Mheshimiwa Naibu Spika, nakubaliana na vijana, kweli limekuwa ni tatizo. Ofisi ya Waziri Mkuu inasimamia masuala ya ustawi wa vijana, na baada ya kugundua kwamba vijana wengi wamekosa sifa za kuajiriwa kwa sababu ya kigezo cha uzoefu, Ofisi ya Waziri Mkuu iliamua kutengeneza mwongozo mpya wa internship ili kuhakikisha vijana wanapomaliza masomo yao waweze kupata maeneo ya kupata uzoefu kwenye private sector na maeneo mbalimbali, na zinapotoka nafasi za ajira kigezo cha uzoefu kiwe tena sio kikwazo kwa ajili ya ajira zao. Ninaomba kulihakikishia bunge lako tukufu kuwa programu hiyo sasa imekwisha kuanza na Ofisi ya Waziri Mkuu imeshasimamia makundi ya kutosha ya vijana na kuwapeleka kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya internship program tayari kwa kuwafanya wawe na uzoefu wa kuajiriwa.
Asante sana waheshimiwa, tunaendelea.
Subscribe MCL Digital.